Bajeti za ndani, fedha za ndani zimezoenda kwenye halmashauri kwa mujibu wa randama hii 28%. Fedha za nje zimekwenda 20%. Sasa tunakaa hapa miaka mitatu minne, kila mwaka tunapitisha bajeti ambayo hamuwezi kuitekeleza. Hivi mnadhani hata hao wakurugenzi wa halmashauri wanaonaje ni? Ha? Hao watendaji wenu mliowaajiri ambao mnaitisha vikao hapa tunakaa mkijua kabisa hamna uwezo wa kupeleka hizo pesa, mnataka Watanzania wawaelewe vipi? Mnatuita sisi hapa tunatoka majimboni tuje tupitishe bajeti ambayo mnafahamu hamna uwezo wa kuitekeleza. Hivi ni viini macho. Mimi Watanzania wakichagua CCM mwaka huu, nashauri tutafute consultant. Tutafute consultant wa kupima uwezo wa kufikiri wa Watanzania. Sasa mmeferi everywhere. Hakuna sehemu hata moja katika miaka yenu hii mnaweza kusimama hapa mkasema jambo hili tumelifanya vizuri kwa 100%, hili tumefanya vizuri, hili hakuna hata hili moja. Mtasema barabara, lakini barabara ni mbovu. Mnatumia rushwa nini? Barabara miaka miwili imekwisha, hakuna kitu. Mtasema maabara si nini? Maabara nyinyi hamna uwezo wa kukamilisha maabara. Nchi hii ukitaka kupata shida nchi hii, dili na mambo ya serikali, dili na ofisi za serikali, utapata matatizo makubwa sana. Ukitaka shida kwenye nchi hii, somesha mtoto wako kwenye shule ya serikali. Ukitaka kupata shida nchi hii, nenda katibiwe kwenye hospitali ya serikali. Ukitaka kupata shida nchi hii, panda ndege za serikali. Nchi hii we panda ATC uone kama udondoki nayo. Mheshimiwa Buyogera alidondoka nayo juzi hapa Kigoma. Mambo yote ya serikali, wakianzisha jambo, hakuna jambo hata moja ninyi mnaweza mkafanya mkazidi private sector. Haipo. Maana yake ninyi ni kwamba wizara ya uchukuzi mnazidiwa na makampuni. Maana yake wakurugenzi wa Precision na nini Fast Jet wana akili kuliko nyinyi. Haiwezekani serikali mshindwe kila kitu. Hapa mkisema ardhi mmeshindwa kupima, tumewaambia wapeni sekta binafsi watapima. Hakuna kitu hata hiki mnachoweza kusimamia. Haiwezekani. Hapa nimekusikia asubuhi Mheshimiwa Mwanri unatuambia kwamba fedha za vijana na wanawake, kwamba unawakumbusha kwenye majibu yako, unakumbusha halmashauri ziendelee kupeleka hizi fedha, wakati ulishajibu hapo hapo bungeni ukasema mkurugenzi ambaye hatapeleka hizi fedha tutamchukulia hatua. Ehe, tuambie umeshachukua hatua gani? Huwezi kuwa ni serikali unatunga sheria, unapeleka miongozo haifuatwi, halafu unasema wewe ni serikali. Serikali gani? Serikali gani? You guys, hawa watu jamani, nchi hii wa Tanzania tunaomba mtuelewe. Juzi wametudanganya wakati wanaanzisha ya mambo ya big results now. Haya, wakatuambia kwamba hii big results now kazi yake itakuwa ni kufuatilia utendaji wa mawaziri, tutakuwa na performance contract na nini na nini. Sasa hii imekuwa ni the big problem now. Mmetuambia wizara ya elimu ndio imekuwa namba moja. Haiwezekani wizara ya fedha iwe ya mwisho halafu kuwe na wizara zingine zimefanya vizuri. Huo ni uongo. Hizo bilioni 29 ambazo mmezitumia kuanzisha hiyo big results now, kajengeni barabara. Jenga barabara. Huwezi kuanzisha kitu. Hii shida ni unfunded budget. Shida sio kuanzisha taaluma vitu vya ovyo ovyo. Wizara ya fedha, Mnatuambia mnakusanya pesa, kuna rushwa kwenye ukusanyaji wa fedha. Ninyi hamna uwezo wa kukusanya fedha vizuri bandarini, ndio maana kina Kagame wanawadharau.